Na bila shaka mtazamaji, kuna kila ishara kuwa serikali inazidi kufilisika. Taarifa ni kuwa kufikia sasa serikali haijawalipa mishahara wafanyakazi wa idara muhimu, na wafanyakazi wengi serikalini wakiwemo wafanyakazi wa serikali za kaunti wanazidi kuhisi joto la ufilisi wa serikali, ikiwa wazi kuwa hawajalipwa mishahara yao. Na kufikia sasa ni walimu na polisi miongoni mwa wafanyakazi wa serikali waliopata mishahara yao ya Machi. Taarifa zinaonyesha kuwa serikali inakumbwa na ukosefu wa pesa, huku matumizi ya pesa yakiwa mengi na hata kupika ushuru unaochangishwa na tume ya ushuru nchini. Ameandika kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi kuwa kwa mara ya kwanza, na nukuu, tangu Kenya kupata uhuru mwaka 1963, serikali ya Kenya imeshindwa kuwalipa wafanyakazi wake ikiwemo wabunge. Takriban wafanyakazi wote wa serikali hawajui iwapo na ni lini watalipwa. Hali hii imekuwa ikizorota tangia Disemba mwaka uliopita. Mengine ni kuwa ugatuzi vilevile unazidi kukumbwa na mengi, rekodi zikionyesha kuwa kaunti hazijapata pesa zozote ndani ya miezi minne iliyopita, na hii inalemaza shughuli za kaunti. Usimamizi wa shirika la utangazaji KBC umewaandikia wafanyikazi wake ukisikitika kunradhi mtazamaji, kuwa hautaweza kulipa mishahara ya mwezi huu kabla ya Pasaka, na tume ya uchaguzi ya IEBC vilevile haijawalipa wafanyakazi wake. Barua pepe iliyotumiwa wafanyakazi wa tume hiyo na mkurugenzi mkuu inasema haijulikani mishahara hiyo italipwa lini.